Mheshimiwa Waziri ndugu yangu Mohamed Mchengerwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ndugu yangu Albert Chalamila, Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wote mliopo hapa, Mheshimiwa Naibu Spika na mbunge wa jimbo la Ilala, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti na viongozi wote ambao tumekutana hapa, wageni waalikwa, wananchi wa wilaya hii ya Temeke, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri, katika muda huu niliopewa niseme machache tu. Mwaka 2020 wabunge wenzangu wanafahamu hapa, tulienda katika majimbo yetu na kata zetu mbalimbali kuuza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na wakati huo idadi nzuri ya majimbo ya mkoa wa Dar es Salaam likiwemo jimbo langu la Ubungo lilikuwa likiwa chini ya uongozi wa upinzani, na kazi kubwa tuliyoifanya katika kukomboa majimbo hayo ilikuwa ni kueleza kwamba hawa wenzetu tumewapa majimbo miaka 10. Jimbo langu lilikuwa limetawaliwa na upinzani kwa miaka 10. Ilikuwa ni swala la barabara za mitaani, na tulijenga hoja kwamba barabara hizi ukweli ni kwamba zinapaswa kujengwa na halmashauri. Sisi serikali kuu tulieleza tumejenga maflyover na mandege, lakini hawa wenzetu ambao tuliwakabidhi halmashauri na majimbo wameshindwa kujenga barabara, na tukaahidi kwamba sisi tunakwenda kujenga barabara. Wakati huo, Mheshimiwa Waziri, tulikuwa tunatoa ahadi, hatukuwa na uhakika. Tukaimba mradi wa DMDP tumeukariri, hata kirefu chake hatukujui, tukieleza DMDP tutaileta. Wananchi wale wakatuelewa, wakatupa kura mwaka 2020, majimbo yote 10 ya mkoa wa Dar es Salaam na kata zote 72. Sasa kimembe tukaanza utekelezaji. Tulifanya kazi ya kuendelea kuahidi tukiwapa wananchi matumaini, lakini nataka nichukue nafasi hii kuwashukuru sana viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam wakiongozwa na mkuu wetu wa mkoa ndugu Albert Chalamila, tumekuwa naye bega kwa bega, lakini tumshukuru sana mwenyekiti wa CCM na kamati yake ya siasa ya mkoa wa Dar es Salaam kwa jinsi ambavyo wamefuatilia mradi kwa karibu sana. Hakuna kikao chochote cha chama kitakachofanyika katika mkoa huu bila kuzungumzia mradi wa DMDP. Na huyo mwenyekiti wa CCM yupo tofauti, amekwenda sio katika kata, kwenye kila ngazi mpaka kwenye matawi, na anakaa na mabalozi akielezea mradi huu. Lakini tuwashukuru wataalamu wetu, Injinia Kanyenye na wenzake. Mimi sikujua kwamba Wanyakyusa na wenyewe wanaweza kawa wanyenyekevu, lakini kiongozi mnyenyekevu sana, anajibu maswali ya wabunge, maswali mengine ya kukera, lakini hachoki. Mungu akubariki sana. Hayawa hiyo wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na wa jimbo la Ubungo, leo huwezi kuamini kwamba eti tumekaa hapa tunasaini mikataba ya DMDP. Jambo hili ni kubwa sana kwa Dar es Salaam. Mheshimiwa Waziri, tukushukuru sana kwa sababu sasa angalau tuna kielelezo, tuna ushahidi. Mikataba inasainiwa na wakandarasi wataanza kuonekana barabarani. Kwa sababu hii tukuombe Mheshimiwa Waziri, na mimi nitaifanya hiyo kazi pia, pelekee salamu na shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais. Kwa Dar es Salaam biashara ya kura ilikuwa ni biashara ya barabara. Kwa mradi huu kuanza, hiyo biashara ya kuomba kura imekwisha na watu watazikimbia fomu. Kwa kweli, Mheshimiwa Waziri, tupelekee salamu kwamba sisi mwaka kesho kazi yetu sio ngumu. Kura za Mheshimiwa Rais mkoa wa Dar es Salaam zipo, na tunaanza na serikali za mitaa mwaka huu. Tumejipanga vizuri sana, na wanaosubiri kuingia tumejipanga zaidi ya mara tatu ya mwaka 2020. Hali itakuwa mbaya sana kwao. Na kwa miradi hii, Mheshimiwa Waziri, ni kuhakikisha jambo hili ni kubwa. Tunaomba sana tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais na shukrani zetu. Na mwisho, mimi jimbo la Ubungo katika miradi hii ninazo barabara 21. Leo zinasainiwa barabara 9 na tayari barabara 6 zilishatangazwa. Kwa tayari na barabara 15 kati ya barabara 21. Na mimi ninavyomfahamu Kanyenye kwa raha yake nzuri, naamini barabara ambazo zimebaki zile chache atamaliza mchezo mapema tu. Kwa hivyo Mheshimiwa Waziri, Kazi yetu ya kufanya kampeni mwaka huu na mwaka kesho ni kazi rahisi, lakini muhimu sana sio tu kampeni. Mradi unakwenda kuwa na mapinduzi makubwa katika uchumi wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu nafahamu kwa Kimara kwa mfano, zile barabara za Suka milioni 300, barabara ya Mringo ni barabara ambazo ni muhimu sana kwa biashara katika kata ya Kimara. Ninafahamu barabara ya Makoka pale Makuburi ni barabara inayopita kwenye biashara. Barabara ya Binti Kayenga, zote ni barabara ambazo zinapita kwenye biashara, Mabibo mpaka Mburahati. Lakini kiboko ya yote leo tunasaini barabara za Sinza, barabara sita za kata ya Sinza zote zipo ndani ya biashara na zilikuwa na hali mbaya sana. Kwa hivyo nimwambie mdogo wangu Awino, diwani wa kata ya Sinza, tumemletea kiombea kura, asiwe na wasiwasi, kura za CCM ndani ya kata zetu zote zinapatikana. Baada ya kuyasema hayo, nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri, Mungu akubariki sana kwa kazi unayoifanya, na tangu uwe katika wizara hii umetia chachu isiyo ya kawaida. Na utachache kutia chachu, wewe umekaa hapa Rufiji, Dar es Salaam ndo unapita hapa kila siku, tungekushangaa. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, tupo pamoja. Asante sana. Dar es Salaam oye! Na kwa sababu hiyo Mheshimiwa Waziri, kwa sababu ni ilani ya CCM hii, uniruhusu kwamba ni mkutano wa serikali, niseme CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana.